Joseph Wangwai. Wakati anachezwa sasa mashariki magharibi mwa uwanja huku. Anaondoka na boli Shomari Kapombe. Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda na boli. Kapombe na mali anamisha kumtafuta Elie Mpanzu, Mpanzu anakwenda, Mpanzu anakwenda, Mpanzu anakwenda, Mpanzu anakwenda. Anapenyeza pasi refu kumtafuta Jean Charles Ahoua. Weka nane kule, kataa golikipa. Bado nao Simba tena, anarudi tena, anaanza safari lakini anakutana na mpira ule Ibrahim Bacca Koplo. Ndosha katika eneo la hatari, piga mbali kabisa na kupo ni mpira wa kurusha kuelekeza lango la Yanga. Kwenda kurusha haraka haraka Shomari Kapombe sasa wameanza tena Simba. Ilikuwa shambulizi hatari kweli kweli. Kwako Kashasha, unasemaje katika hili?
Ile tunaita ball ambition. Ball ambition inafanyika na wachezaji wa pembeni kusaidiana na mchezaji mmoja wa ndani katikati ambaye ndio Shomari Kapombe akitokea katika mapana ya uwanja anamwekea Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anaipenyeza kumtafuta Jean Charles Ahoua kwa mshambuliaji A Classic. Kwa goli kama lile huenda angeweza kufanya lolote, lakini pia sio sehemu ya kumlaumu Jean Charles Ahoua. Ukitazama jinsi alivyokuja ilikuwa ni ngumu pia kwa sababu alishachelewa, lakini ile tunaita ball ambition ni mchezo ambao unachezwa unahitaji umakini na uharaka katika miguu yako. Tunazungumzia umakini na uharaka wa uamuzi wa miguu yako. Kwa hiyo ile ni ball ambition.
Inakwenda mpira mmoja mrefu sasa huku juu juu, gonga kichwa kuna kataa Yanga. Bado nao tena Simba anachukua, lakini wakati huu nikukumbushia msikilizaji wangu, tuko na Rongo Max Gudi Gudi wanaotufanya tuzidi kurindima hapa. Kelele hizo na shangwe unazisikia. Yupo jamaa mmoja hapa uwanjani anatoa burudani kweli kweli. Jamani, nilikutana naye kule Mwanza. Naona pia hapa yuko moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa klabu ya Simba. Inagonga moja refu sasa huku gonga kichwa kule, wanaanza tena Yanga wanaanzia chini, Ali Aucho. Aucho anamwekea hapa kumzuzwa. Zuzwa katikati mwa dimba anamtafuta Steven Aziz Ki. Ki anakwenda, Ki anakwenda, Ki anakwenda, Ki anakwenda, Ki anakwenda, Ki anakwenda, Ki anakwenda. Lakini anakwenda kuingia kule chini, lala uvunguni vyema kabisa wao. Tackling ya maana kweli kweli kwenda kuifanya hapa, save ya maana pia tunasema. Huenda ile angempisha apite Steven Aziz Ki, ingekuwa ni mingine tunazungumza. Ubora na umakini wa beki huyu wa katikati umesaidia timu kwa namna moja ama nyingine. Wanaanza Simba.